Karibuni tena kwenye kampeni yetu ya Unaweza Usisubiri. Hii ni kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Sasa hivi tumerudi tena hapa kwa ajili ya kuendelea kuwapa mrejesho. Kabla ya yote, tunawashukuru sana wadau wetu ambao wametuunga mkono. Kama utakumbuka, tulianza na Wasafi Media ambao walitukaribisha na tukazindua rasmi wimbo maalum wa kampeni ya Unaweza Usisubiri. Baada ya pale tumepata mialiko kwenye media tofauti tofauti, tulienda Global Online, tunashukuru sana. Baada ya pale tumealikwa East Africa TV, tunawashukuru sana, na kesho tutakuwa East Africa Radio, lakini pia tulialikwa na Magic FM. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa media kuelewa kwamba hili ni janga la ukatili na tuko pamoja katika kuendelea kuelimisha jamii ili tuweze kuokoa kizazi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo. Sasa kwenye video hii kwa kweli tuna masikitiko kwamba ndani ya siku chache hizi zimepita hapa baada ya tukio la Swalha, kuna matukio mengine yamejitokeza ya mauaji ambayo yamekuwa yametrendi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna yule mama aliuliwa na jembe hapa Dar es Salaam eneo la Kibamba na mme wake, lakini kuna mwanamke mwingine ambaye tumeambiwa maeneo ya Meeda Sinza naye alinyongwa hotelini sijui kwenye nyumba ya wageni na mpenzi wake. Kwa hiyo matukio ya ukatili bado yanaendelea. Aaron, karibu. Mwelekeo na mwendelezo, na tukiwa Magic kuna wadau waliomba hii kampeni isiende tu kwenye social media kwa sababu tunafikia watu wachache. Wahanga wenyewe wa ukatili wako vijijini, wako huko kwenye jamii, tunakwendaje kwendaje? Kwa hiyo leo kwenye hii video tuna neno gani? Karibu.
Neno gani tuseme?
Watu wanahitaji tuende huko.
Bado tunasikitika in the way kwamba ukatili unaendelea. Labda kitu ambacho sidhani kama kitazidi kutustua ni kwamba ukatili hautaisha wala hautakuja kupungua kama hakuna measures au steps tutakazochukua kama society, jamii, kama nchi. Tuache serikali kwanza, sisi wenyewe wa Tanzania, mimi na wewe, nyumbani watoto wetu, ndugu zetu, marafiki, majirani, tunafanya nini kuhusu ukatili? Kama sisi wenyewe hatutabadilika kuchange, serikali peke yake haitaweza kubadilisha. Tutaweka sheria kali, tutazungumza, lakini bado ukatili unatakiwa tuanze kubadilisha fikra, tuelimishe jamii, tuelimishe watu wajue jinsi gani ya kukimbia ukatili kabla hata ya kuanza kukimbilia polisi, kwa sababu polisi tunaenda baadaye sana. Umeona, kuanza kuwatafuta ndugu zetu tunaenda baadaye, lakini yule mtu uko naye tangu mara ya kwanza, kabla hajakupiga na hilo jembe, kuna kitu lazima alikifanya ambacho ni cha kikatili ambavyo sisi tunavichukulia ni kawaida. Ndio hizi elimu tunazozungumzia. Tuanze kuongea na watoto wetu na watu wenye mahusiano na families wa support ndugu zao ambao wako na mahusiano hayako sawa. Ukishaona ndugu yako anaanza kupishana pishana, kupigana na mpenzi wake, please please please, fungueni masikio yenu, macho yenu yaangaze. Mwangaze kuangalia sasa haya mahusiano yanaenda wapi. Kwa sababu watu wengi hawabadiliki. Tulishasema hizi takwimu ziko dunia nzima. Watu waliokuwa na ukatili wako abusive hawabadiliki. Kinachotokea wanazidi kuongeza ukatili.
Na mfano mzuri ambao uko hai, huyu mama aliyeuliwa na jembe, unajua ilikuwaje? Walishaenda mpaka mahakamani, walishamalizana, lakini baadaye huku nyuma, yani baada ya mahakama ishafanya kila kitu ambacho walistahili kukifanya, huku pembeni ndugu akawaanza tena yale mambo, urudi tu kwa mume wako na mambo kama hayo. Sasa ndio wamekuja kumkosa yale yale ya kwa kina Swalha kule yaliyotokea, kwamba ndugu wanapenda sana kuwasukuma watu warudi pamoja hata kama wanaona kabisa hawapatani. Wanasema kabisa walikuwa hapo nyuma, walikuwa hawaelewani, walishaenda mpaka mahakamani, lakini baadaye wakaja wakarudi pamoja, kwa sababu pressure za ndugu huwa
ndio hicho ninachokisema. Sasa kama hapo utailaumu serikali?
Ndio hicho point ulikuwa unasema. Nikasema mfano mzuri ni hili swala la mauaji ya jembe aliyopigwa na jembe.
Ni sisi wa Tanzania tuyaweke maisha ya watu juu ya fedha na vitu na faida zetu binafsi. Maisha ya mtu lazima yawe na thamani kuliko vitu.
Kuliko kila kitu.
Ndugu yako lazima awe na thamani kuliko hela ambazo unafikiri utapata kutoka kwa shemeji yako au sijui mjomba wako au mkwe wako. Lazima tuweke maisha ya mtu juu, la sivyo serikali haiwezi kutusaidia chochote.
Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunaweza kuibadilisha. Sheria sawa, tutaomba itawekwa kali nini kudhibiti aina zingine za ukatili, lakini kwenye hili swala sasa la kupigwa, umeona hii ni crime, maana makosa kama ya jinai, sisi ndo tunawasukuma wandugu waende huko, lakini kuna njia unaweza kuzitumia za kuzuia hiyo, ni kama hayo. Tuangalie mtu hali akishaanza kuwa na matatizo kwenye mahusiano, watoeni msaada, umeshindikana, watoeni, kwa sababu kama hivyo unavyosikia sasa, kulikuwa kuna umuhimu gani wa wewe dada kufa? Hakuna.
Hakuna. Na utakuta yeye mwenyewe aliondoka, manake kama alienda mpaka mahakamani walifikishana, manake yeye alishaona inatosha.
Umeona? Manake tayari alishaona si sawa.
Lakini sasa ndio hivyo, ndugu wanang'ang'ania, oh,
Tutaendelea kuelimisha kama sisi, lakini of course wenyewe hatuwezi.
ndoa ni uvumilivu, sijui nini.
Unaweza usisubiri, tutaendelea. Of course tunaita wadau wengi zaidi ambao watakubali kushirikiana na sisi, media, makampuni tofauti. Of course hii tuko kwenye phase 1 sasa hivi. Tuko kwenye media, social media, tunafanya interviews, lakini of course tutapoingia kwenye phase 2 na 3 kuendelea, tutaanza kabisa kuwa kwenye campaign, physical campaign activation, na tunategemea kusafiri pia mikoani. Kwa hiyo hiyo ndo plani yetu so far. Kwa hiyo wadau wengi Tanzania, kokote ulipo mikoani, mnaweza mkaongea na sisi, mjue jinsi gani mnaweza kushirikiana na sisi wakati tukiendelea. Narudia tena, hii ni kampeni endelevu, sio ya siku moja, mwezi mmoja, miezi miwili. Hii ndo lifestyle education au uhamasishaji ambao tunabidi tuchukue sasa uwe unaendelea, ili kuwakumbusha watu kwamba hii sio vita ya kusema akauawa fulani afu mka switch off. No, inatakiwa iwe inaendelea kama elimu.
Okay.
Tungekuwa tusomeshe watoto shule ya msingi tangu tumepata uhuru, tungekuwa tunasubiri tu mtu ashindwe ndo tuaende shule, basi tusingeendelea. Lakini elimu ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kila siku, ndio maana sisi tutaendelea kila siku.
Alright. Sawa, kwa hiyo huo ndo mchango wetu kutoka kwenye taasisi yetu ya Haki za Wanawake na WanawakeLive kuelimisha jamii na kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali. Sasa kwa wale ambao wana picha labda za hawa ambao wamekutwa na umauti kwa sababu za ukatili, mnaweza mkashare na sisi ili tuweze kuupdate kwenye wimbo wetu huu ambao ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwakumbusha ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu kwamba wasisubiri, wanaweza. Kuna watu ambao wanapata ulemavu wa kudumu. Tutaweka baadhi ya picha pia za wale ambao walifanyiwa ukatili wa kupata ulemavu wa kudumu, lakini kuna hawa ambao wamepoteza maisha kabisa. Tuta-update baadhi ya picha na tutawaambia rasmi kwamba version ambayo itakuwa inatoka, wimbo ni ule ule, lakini tutaweka picha ambazo ni za hawa wahanga. Lengo na madhumuni, narudia tena, kuwakumbusha ndugu, jamaa, marafiki wasisubiri, kwa sababu ukatili majumbani unaua na unaweza kukuletea ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo tuendelee pamoja na kampeni yetu ambayo ukipiga pia picha yetu ile ya unaweza usisubiri ni sehemu ya wewe kupledge na kusema kwamba na wewe unasimama na sisi, unaunga mkono juhudi hizi za kupinga ukatili katika jamii. Thank you very much. Unaweza usisubiri.